Hii ni Mtoro TV.
Amin Sheikh.
Najua umemsubiria mzee wako Mzee Ali Hassan Mwinyi, Sheikh Ahmad Bwana, Mwenyezi Mungu naye akulipe kila la kheri, japokuwa umesema kwa kujibana bana, haki yako ulikuwa useme hasa, kwa sababu ni historia. Hakuna tena mzee Mwinyi mwingine atakufa tena toka miaka. Jambo hili linatokea mara moja. Kakaangu Sheikh Mahdi, Mwenyezi Mungu akulipe. Mimi nimesimama kwa niaba ya Board of Trustees ya TIC kuwashukuru. Mwenyekiti hakuwahi, aliniambia mwenyekiti anakaa mbali, katibu haya, lakini kwa niaba yao namuona Sheikh Abedi Kasabalala yupo na wote waliohudhuria hapa, tunawashukuru sana. Na kwa nini tumefanya sisi ni haya waliosema kaka zangu hawa. Mwenyezi Mungu anasema wala tasau lfadla bainakum, msisahau mazuri na mema mnaofanyiana. Wala tansau lfadla bainakum, mtu akikufanyia na kukufanyia usisahau. Mzee Mwinyi katika mbio za TIC hapa alikuwa mwanzo mwisho, mwanzo mwisho, kwa sababu mzee Mwinyi, Mungu amrahamu. Ngoja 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 mpaka niseme mimi, watu hawezi kufanya mawili. Hizo juisi kwanza tagawa tu. Mzee Mwinyi, mmoja katika mambo yake makubwa lazima tuseme, ndiyo alikuja kufungulia ruksa ya taasisi mbalimbali za Kiislamu serikalini, ndiyo yeye. Huko nyuma tulikuwa tuna BAKWATA tu na kelele zikawa nyingi nyingi, lakini mzee Mwinyi akasema haya, anaweza kusajili kwa kigezo chake taasisi ya dini, shule, ni ruksa. Ujasiri mkubwa kwa wakati ule. Leo kwa mchango huo zikafunguliwa shule nyingi, taasisi nyingi. Hawa mnaoona leo pale msikiti wa Ngazija, Mwenye Kheri kwa Sheikh Mahdi, Raudha, Manyema, Kitumbini, hata hapa Kichangani, inaposemwa Allahu Akbar, Allahu Akbar, kuna watu watanashati, vijana wanaingia kuswali na tai zao kwa mchango huo.
Swalieni Bwana Mtume Muhammad.
Ili mliseme tu, msikae nao kimya. Kulikuwa hayo hayapo, hayapo. Leo ukifika pale Ngazija, si ndio msikiti uko katikati City Center, watu wa kunyonga nyonga wale au Kitumbini, kuna watu lazima, maanake kazi ziko mbili, kuna kazi ya kubeba kuvaa nguo chafu chafu ili ufanye kazi na kuvaa nguo safi ili ufanye. Sasa wale wa kunyonga nyonga wale wanaswali wale wote, mchango ni hawa waliopata ruksa kutoka kwa mzee Mwinyi kufunguliwa taasisi na mashule ya Kiislamu wakati wake. Kaka watu wanaongea Kizungu, don't worry, nao na Allahu Akbar ipo. Hawa wakina Kamanda Chiko hawa. New generation. Simama bwana Sheikh nani, wewe nakuona fulana yako ya blue pia nakujua. Unaona hao walitoka wengi, ikafunguliwa baraza kuu, ikafunguliwa sijui Baluta, ikafunguliwa Munadhama, zikafunguliwa ruksa, tukapata vijana wengi wasomi wa dini, wasomi wa sekula. Mzee Mwinyi yule, yule mzee Mwinyi. Hijabu mashule leo vitoto vyetu vinakwenda na hijabu. Yule mzee Mwinyi yule, msisahau yule mzee Mwinyi.
Kafanya kazi ile na mengi kafanya. Udhkuru mahasina mautakum wakufu amma sawihi. Lazima haya tuyataje, na mimi taje moja. Mzee Mwinyi anaanza madaraka ya kutawala Tanzania, mimi niko Kenya nasoma Lamu kwa mashariki. Sheikh anakumbuka tulikuwa watano sisi wa Tanzania, watano, mimi marehemu Abu, mimi Mwenye Mbegu, Salum Shurutu imamu wa msikiti wa Kisumu, Isa Kasu na Salum Baruani, watu watano. Tumefika kule tumekuta Watanzania watatu tu wanasoma nje Kenya, watatu tu. Akaja Maulidini Lamu, alikuja Maulidini Lamu Mzee Mwinyi akauliza watoto wa Kitanzania wanaosoma riadha wangapi? Kwamba wanane tu. Wanane tu. Mwaka uliofuata tulikuwa 78. Mzee Mwinyi yule. Hilo nalikumbuka. Anamaliza madaraka, lazima mjue Mzee Mwinyi alikuwa kama alivyosema ni mwanachuoni, alikuwa ni rais, lakini alikuwa ni mwanachuoni wa elimu, tena zile atiq. Alikuwa ana mapenzi sana na wanachuoni. Nimemuona akija kwa Sheikh Mahmud Abdallah Kipengule, shekhe wake, si rafiki yake, sijui, lakini nimemuona zaidi ya mara moja akija kwa shekhe wangu Sheikh Muhammad Ayubu. Sawa sawa bwana. Anamaliza madaraka, amekuja kwa Sheikh Muhammad Ayubu, anamwambia shekhe, nimekuja nimeshatoka Ikulu, niusie mimi. Katika vijana tulikuwa tukiandaa chakula na wenzangu wakina Isiaka, Mungu amrahamu, Juma Gosho, Mungu amrahamu, na wengineo, tunagawa chakula. Anamwambia nimekuja, ujaji wangu hapa niusie, nimetoka Ikulu, niusie Sheikh Muhammad. Sheikh Muhammad anamwambia nashukuru, anamuita Ali, nashukuru Ali, umekuja kwa hili, sio mtu wote anaweza kufanya. Nachokuhusia, Mungu anakupenda, umemaliza madaraka miaka 10, sasa fanya toba ya kweli. Mimi nipo. Amelia sana mzee Ali Hassan Mwinyi. Ambaye hiki ndio alikuwa anachokitaka. Tumeondokewa na mtu ambaye tulikuwa tunatakiwa tuendelee kujifunza kwake. Nimesema Mangapwani kule nilipata nafasi kusema, Sheikh Mahdi alikuwepo. Bwana mmoja aliingia hospitali, nilisema hivyo, akafanya suna ya kutembelea wagonjwa. Alivyoingia sudfan, vitanda viwili vinamkabili, kimoja kushoto, kimoja kulia. Kushoto kakaa mtu aliyokuwa akimtesa tesa, naye akamkuta anaumwa na ubabe wake wote anaumwa. Kulia mtu aliyokuwa akimkirimu, pamoja na ukarimu wake anaumwa. Mungu achague akitaka kuleta maradhi, aangalii karimu wala laimu. Huku jambazi anaumwa, huku mtu mwema anaumwa, na yule kaenda kutembelea wagonjwa. Alipofika akisema alhamdulillah. Sikiliza dua hii, sikiliza. Hadha fil firashi yamutu sahalan wa zaka mamatuhu lidatul mataibi. Msalini basi Mtume Muhammad. Sasa huyu kitandani huyu na afe tu, huyu afe, huyu alikuwa akinipiga huyu, huyu akunisaidia huyu, huyu alikuwa anachukia wanachuoni, yamutu sahalan, afe. Wadhaka, lakini huyu mamatu, huyu kufa kwake lidatul mataibi, ndiyo kuzaliwa matatizo. Huyu akifa matatizo yameanza, huyu akifa matatizo yameondoka. Mmenielewa vizuri? Mtume Muhammad anasema almu'minu alufun, muumini wa kweli anazoeleka, min ghairi ya kuangalia nafasi yake, ni rais, ni imamu, ni shekhe.
Hii hapa kuna somo kubwa. Kuna watu ni imamu tu wa msikiti kama wa Kichangani, lakini hazoeleki. Hazoeleki. Nini? Imamu anaswalisha Kichangani. Sasa sikwambia wewe mwenyekiti wa serikali za mitaa, yeye muhuri wa barua nao yeye. Ukitaka pasipoti ukagonge kwake, ukitaka posa ukagonge kwake, ukitaka kupangisha nyumba yako ukagonge kwake. Mama, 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 mama. Sikwambia akipanda zaidi, akiwa mbunge, miswada yote ya barabara zenu anapitisha yeye. Sikwambia akiwa waziri, akiwa rais. Almu'minu alufun, hadithun sahih. Muumini anazoeleka. Kadiri anavyopata madaraka ndio anashuka chini kuzoeleka. Sawa? Akaendelea kusema almu'minu ya alafu wa yuulafu, muumini anazoea watu na anazoewa. Lazima uwazoee watu na watu lazima wakuzoee. Ukiwepo wasitake uondoke, na ukiondoka wanataka urudi. Yuko wapi Mahdi? Mbona tumuoni wiki nzima? Sio umeondoka tena umekwenda Ulaya na asirudi, abaki huko huko huyo. Zungumza na sisi na sisi tunazungumza naye. Wayudhikuna wanudhikuhu, anatuchekesha na sisi twamchekesha. Ndio alivyokuwa mzee Mwinyi, akicheka na watu na yeye akiwachekesha. Siku moja mimi niliondoka hapa na marehemu Sheikh Salum Lodi, Mungu ana mambo gani, tumekwenda kule. Kufika anamuuliza mzee Salum Lodi, sijakuona siku mbili tatu. Anambia, nilisafiri, nilikwenda China. Mtu alikuwa mansibu ya rais, ala, huko China kuzuri siku hizi eh? Hebu fikiria neno hili. Huko China kuzuri. Basi ile neno mpaka leo sijalisahau. Huko China mambo mazuri. Huko China huko. Sheikh Salum ambaye mazuri. La khaira fi man lam ya'lafu wala yulafu. Mtume anasema hakuna kheri kwa asozoea watu na asozoeleka. Huna kheri kama watu hawakuzoei, watu huwazoei, wewe huna kheri. Kisha akapiga muhuri akasema khairu nasi anfa'uhum linnasi, bora ya watu ni yule anayewanufaisha watu, bora ya watu ni mwenye msaada kwa watu. Ndiyo watu na matatizo yao, ukitokea wao wanasema hadha aminun radhina bi, tumeridhika kwa kuja mtu huyu. Sio la ilaha illa Allah, kiama hicho kinaingia. Wako watu ukiingia katika kundi naudhu billahi, ataondoka saa ngapi? Mzee Mwinyi ilikuwa ukienda ukiongea naye Mzee Mwinyi, hata kama lile jambo halitokuwa, hata kama halito kwa taufiki ya Mungu, lakini lazima kusikilize. Tena sio anakusikiliza kwa kutizamana, unaongea naye anakuangushia kichwa hivi hivi kabisa hivi, sikio utampata mtu rahisi subutu. Huyu alikuwa khairu nasi, akiwa na tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam, alichukua alikopi. Cha mwisho, jana nimesema pale Mtoro na hapa pia niseme, ni haki yangu niseme, Mzee Mwinyi alikuwa na firasa. Firasa ile aliyosema Mtume, itaku firasatal mu'mini fa innahu yandhuru binurillahi. Wakati tunatoka katika msikiti mdogo, ikumbukwe mimi nimekuja hapa mwaka 90, 91, 92. Shabeti mdogo kabisa, hata ungo sijavunja, nimekuja ndio natoka kwa Sheikh Muhammad Ayubu. Sheikh Kasim Juma akanichukua msikiti wa Mtoro. Sheikh huyu bwana nikamwambia njoo uje huku. Basi huyu mduchu mduchu alikuwa mzuri huyu, basi huu uzuri wake alikuwa mzuri zaidi huko nyuma, lakini mdogo mimi anipati huyo huyo. Basi sawa sawa, mimi naswalisha Mtoro. Nakumbuka Sheikh? Nakumbuka. Nikaletwa huko. Mzee Kasim Juma hakupenda sana, lakini nikaletwa, nikaja. Msikiti ulikuwa mdogo ule pale kwenye jengo kidogo tu kisikiti, sawa sawa na kukata kwenda hivi.
Muda mfupi kwenye 93 94 zikaanza harakati ya kujenga jengo hili kubwa hili. Lilienda haraka sana, miaka miwili mitatu limalizika. Kidogo lilisimama kama miezi 6, alafu likamalizwa. Lilivyokwisha linafatana sawa sawa na Mzee Mwinyi kutoka madarakani, jengo hili ikaanza. Wakati huo mimi mdogo mwembamba, sasa msikiti mkubwa kama hivi, mtu mwembamba. Hebu Saidi mwanangu kwa simama Saidi mwanangu huyu pia mnene. Wakati huo mimi nilikuwa mwembamba kuliko huyu mwanangu, kazi ije baba hivi. Sasa Walidi ataswalisha kule. Alafu Walidi kasoma Shamsia kwa Sheikh Muhammad Ayubu. Shahada yangu mimi ni ahalia. Jawani Almazrui na wengine na nini, ikabidi itafutwe jambo na Nasr Mumin. Wakaenda kwa Mzee Mwinyi. Eh bwana, msikiti umekwisha. Imamu. Sikilizeni hapa vizuri. Imamu sasa. Mzee Mwinyi anajua kama niko hapa. Sawa. Sababu nikienda na Sheikh Kasim Juma sana. Maskini. Mungu awarahamu watu wote. Anawaambia yule mtoto aliokuwepo pale, ingekuwa hayuko pale na nyinyi mmekuja kwa hili, ningemtafuta huko alipo nimlete pale.
Sallu ala nabi.
Hiki ni kisa wake. Yule mtoto yule mnayemuona mwembamba macho makubwa yule, ingekuwa hayuko pale na sasa panatafutwa wa kusimama pale, ningemtafuta huko alipo ili aje pale. Sikiliza hoja yake. Nini? Kwa sababu anawaambia hawa watoto wa kisasa msiwatizame wao, watizameni waliowazaa na kuwalea. Kazaliwa na nani? Kalelewa na kusomeshwa na nani? Mimi natosheka na ulezi na uzazi wake, yule atakufaeni yule. Mzee Mwinyi, mbona namuona yule huko mbele anapokwenda ni mkubwa sana, nyinyi mnamuona mdogo. Mbona namuona mkubwa? Niwaulize nyinyi, hii ni firasa sio firasa? Mzee Mwinyi, Mzee Sheikh Abbas nakwambia kweli. Na ndio maana anakufa tu Sheikh Mzee Mwinyi pa mimi niliposti picha niko mie na yeye, watu wengi hawanijui kama ni mimi yule. Nimesimama hapa, Mzee Mwinyi kasimama hapa. Mimi nimesimama hapa, Mzee Mwinyi kasimama hapa. Nayo nenda katika mitandao nimeirusha ile picha. Mwembamba kama kijiti cha kibiriti. Nimeweka kilemba cha kijani na nimevaa kilemba cheupe cha kieme. Mzee Mwinyi yuko hapa anafungua jengo hili. Hii hapa picha. Hii hapa picha. Umeiona hii? Unaweza kujua kama Walidi? Eh? Mzuri kabisa. Hii hapa. Nimeirusha kwenye mitandao. Kwangu mimi hii ni picha kweli kweli. Mpe Sheikh Ahmad aione. Firasa hii, firasatul mu'min fa innahu yanzuru bi nurillah. Nayo peke yangu hii picha. Siifuti. Umeniona? Itoeni katika mitandao. Hiyo ndio maana ya picha hiyo Sheikh Solo. Nimesimama hapa, Mzee Mwinyi kasimama hapa siku ya Ijumaa anafungua jengo hili. Itaku firasatal mu'mini fa innahu yanzuru bi nurillah. Ogopeni mtizamo na jicho la muumini, ana vision kwa nuru ya Mungu. Mungu ampe kitabu chake kwa mkono wa kulia, amlakinie hoja yake, amthibitishie wema wake yeye na wazee wake na mashehe zake, na sisi watoto na vijukuu vyake. Mungu atupe baraka zake ili atukutanishe yeye na sisi wote nyuma ya haudhi na kauthari ya Mtume Muhammad. Allahumma rabbana ighfir lahu warhamhu waskun fil janna. Allahumma in kana muhsinan fazid fi hasanatihi wa in kana musian fatajawaz an sayiatihi. Rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil imani wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka raufur rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni Mtoro TV.